Mr. Lee. Anambia alhamdulillah Abdul. Me, I was inside in my office. Naambia yeah, I was sitting inside the office. Naambia mpaka tunafika pale home. Mr. Lee mwenyewe kanyamaza kimya. Alitoka pale akaenda zake ndani.
Moja kwa moja.
Kwenda ndani huku ndani ya gari kaacha vitu kibao, na mimi mwenyewe nikaenda zangu ndani. Nikaenda nikatoa unga gramu 1 Babu Sefu. Nilipiga yote fyu. Nikawa nimetulia mle ndani, nimeloki kabisa mlango. Akaja akagonga huku namsikia. Lakini ile kuinuka pale kwenda pale mlangoni, naona nikiinuka kwenda mlangoni na hivi nilivyo, yani atakuja kuwaka tu.
Mzito.
Wacha nisimsikie. Kagonga kagonga kagonga, akatoka pale huyo akaenda zake. Kumbe akaenda kwenye gari kule akafungua buti akatoa vitu vyake akaingia navyo ndani. Lakini akichungulia pale kwenye ufunguo pale, anauona ufunguo, anajua huyu yupo.
Ndani.
Yani kama angekuwa haoni ufunguo pale angesema huyu katoka. Lakini akichungulia anauona ufunguo. Basi ile Ijumaa Babu Sefu mimi mwenyewe mle ndani, badala ya kuamka nikafanya mambo yangu yote ya kupata riziki, nikapata riziki, nikawa nimetulia. Inafika saa moja moja usiku tu, nikasema mmekaa sana ndani, ngoja niende zangu nje. Lakini wacha niende nje, ngoja nichukue hii kadi ya Telecom. Nenda nikampigie simu Bunju. Nikaenda zangu mpaka pale kwenye kiduka pale, nikachomeka. Nikampigia simu Bunju. Krrr, simu inaita. Bunju, vipi mani Kajole? Nikamwambia poa ndugu yangu. Mambo nasemaje? Fresh. Eh bwana, Warda hii weekend anatuhitaji sisi wote wawili. Wote wawili anatuhitaji.
Anatuhitaji.
Bunju anaambia kuna nini huko? Nikamwambia mimi sijui Warda anachokihitaji nini. Akaniambia sasa hii weekend kesho. Nikamwambia hata kesho Jumamosi twende. Akaniambia basi mani Kajole, wewe nipitie gugu letu kabla ya asubuhi mimi kutoka kwenda mining begi.
Begi kazini yani.
Nikamwambia poa. Sefu niliporudi tu kule dukani nikamgongea Mr. Lee, kaka kaka. Nikamwambia Abdul, what do you say? Nikamwambia Mr. Lee, me tomorrow I'm never going work. I'm going to be at home. Anambia Abdul, you afraid? Of course, yesterday you see the people they want to rob in his shop. Today you don't want to work. And I'm Mr. Lee, my head is heavy.
Nimechoka.
I feel heavy my head. And I'm okay, Abdul, tomorrow you can relax. Even me, I got another program tomorrow. Nikamwambia okay, Mr. Lee. Nikamwambia nikarudi zangu ndani, Babu Sefu, nimetulia. Wacha nigonge ngada mle ndani. Gonga ngada karibia gramu 5, zilikuwa gramu 19, Kagonga zile 5, nimebakisha gramu 14. Maanake nimefunga zote Babu Sefu.
Na usiku mmoja waligonga ile.
Tengeneza mikokteri ya nguvu nguvu Babu Sefu. Mikokteri ya kinoma noma, maanake ile kokteri mpaka inakuwa na rangi kama ya mgomba huo, nyeusi. Gonga ule usiku wote Babu Sefu. Sikulala. Na wala sikuacha kuvuta mpaka mwazini wa kwanza namsikia.
Siku ya Jumamosi hiyo.
Mwazini wa kwanza ule nikasema sasa huu mwazini wa kwanza mimi natoka hii asubuhi.
Kuamkia Jumapili hiyo.
Sefu. Ile kwa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Bwana nikachukua ile bullet proof vest yangu nikitinga, nikazama zangu kwenye sinki flashing. Nikatoa mkwaju ule Babu Sefu. Kwa ile kutoa mkwaju kuangalia una risasi 10, nikaongezea 6 pa kwa 16. Nikachukua nyingine nikatia mfukoni. Vile vile nikazifunga na kimfuko nikazitia mfukoni. Kutoka nje ile asubuhi tu namuona naye mama akikosa naye anakuja. Mara nasikia mwenyewe Maamuna anamfungulia mfanyakazi ule mlango.
Mr. Lee. Maimuna.
Basi vile alivyofunguliwa tu mimi napishana naye yule mama akikosa. Yeye anaingia mimi natoka.
Natoka.
Anambia wewe na uko lani man? Ekseni uyahamba ngapi man?
Nikamwambia ni amba shop. Yule mama kosa ananiuliza, ananiambia hii asubuhi unakwenda wapi? Naambia mimi naenda dukani. Anambia azikona zishop man zivulilwe man. Yaani hakuna maduka yaliokuwa yamefunguliwa. Nikamwambia ah, nibeke mimi na mama man, nibeke man. Yaani niache eh.
Niache.
Huyo natoka. Kutoka tu mimi sina cha duka, unaambiwa mguu kwa mguu. Na hapo nishazama kwenye chundo langu, nimetoa 3,000 nimetia mfukoni. Naitafuta gugu letu kwa mguu. Mungu akanijalia mpaka nafika gugu letu saa 12:30 asubuhi. Nikapita kwenye michongoma kama hivi, nikaingia kwa Bunju. Kumgongea Bunju yupo. Vipi man Kajole? Nikamwambia poa. Bwana ndo umekuja asubuhi, umeniambia nikuwahi. Ah, poa mwanangu. Sasa inakuwaje? Nikamwambia mpigie simu Warda kwamba si leo ndo tunakwenda. Leo mani Kajole.
Kajole.
Nikamwambia leo nina mkwaju wangu. Basi Buju sijui kanao akapiga mswaki Bunju. Mimi tunatoka sasa tunakwenda zetu kwa Langa, Nyanga East Station.
Ne Bunju wacha bastola yake ne.
Wele Bunju mimi sikujua kama kachukua bunduki wala sikumfuatilia, lakini yeye sasa si anajua kunapokwenda tunakwenda vipi. Ndio maana mimi wala sikuwa na mzuko wa kumshtua, alafu mimi nimeamka na maizaiza ya unga nilovuta usiku mzima.
Na mwani.
Basi ingia ndani ya treni nakwenda zetu Mitchells Plain mpaka town center Mitchells Plain. Saa 1 kamili ndo tuko town center Mitchells Plain. Nikamwambia Bunju mpigie simu Warda. Kupigiwa simu Warda, yeye kumbe bado kalala, simu ikaita akaamka. Vas J anambia mimi Muhammad, where are you? Town center. Muhammad, this early my bro. Akamwambia yeah, I'm going to me and Abdul here. You and Abdul? Akamwambia okay, coming home. Akatuambia njooni nyumbani.
Njoo nyumbani.
Baba Sefu hao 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 mpaka tunafika kwenye nyumba ya Warda. Fungua wenye mlango, gaba tunaingia ndani. Ndani Baba Sefu wao wako ndani. Si nimekaa kwenye kibaraza cha kile chumba ambacho tunapenda kuingia kwenda kupumzika. Nikakaa pale kwenye kibaraza. Kafanya mambo yao huko, naoga sijui nini mpaka kufika saa 2 kasoro ndo katoka ndani. Anambia Abdul and Muhammad, salamu alaikum. Nikamwambia alaikum salam Warda. How are you? Alhamdulillah. You come early my brother today. Naambia yeah Warda. You promise us to coming. Akaniangalia mimi. Anambia Abdul, I saw you today, you never sleeping Abdul. Nikamwambia Allah knows, not me Warda. Akanambia okay Abdul. Kaingia ndani huko akatoka akaja akachukua kiti cha kukunjua akaweka pale chini. Akanambia Abdul and Muhammad, you know tomorrow, today, tomorrow. Me, I didn't want you to coming today, Saturday. I was need you to coming tomorrow, Sunday. But you coming today. We're going to see the ground of fighting our enemy. Ananiambia tutakwenda kuona yani uwanja wa mapigano mimi sisi na maadui zetu. Sababu Sefu pale hata chai watu hawajakunywa. Yani nilivuta sigara tu, mara chara huyu kaingia na gari ile ile. Tukaingia mimi Bunju na Warda mbele, chara huyo, tukaondoka na ile gari. 2 kasoro asubuhi. Tukatembea mpaka kule kwa yule mshikaji kwenye mjengo wao kule Rondebosch East, mpaka nyumba iko pale, sisi tuko hapa kama nyumba 4 hivi, gari imesimama hapa kando. Sasa tunaangalia kwenye ile nyumba ya mimi Bunju tumekaa hapa tunaangalia kwa kwenye kioo, Warda kakaa mbele na mshikaji kakaa mbele, dereva. Anambia Abdul, you see the movement?
How the people they get in?
Mhm.
Plenty people there. You can see them, Abdul. Naambia, yes, I see them. Did you see all that car coming to buy the drugs there? Yani yale magari yote yalokuja nje, yani wamekuja kununua madawa pale.
Madawa. Mm.
Pale pale mimi nikamuuliza Warda, Warda, how are we going to get him? Anaambia Abdul, we're going to get him. Tomorrow we gonna come to hunt him, whatever is going. We're going to come to see him where he's going. Yani ananiambia kesho utakuja kaa tumuinde, atakapokuwa anakwenda, si tutakwenda naye huyu.
Mm. Mm.
Naona Bunju ananiangalia
Ah.
pale pale. Bunju ananiambia Amani Kadiole, unajua huyu mwamba huyu, achana naye.
Mm. Mm.
Warda akawaka, anamwambia Mohamed, what you speaking? Mimi nikamwambia Warda is speaking Swahili, these brothers. Akaambia speak Swahili. Ah. Warda akarudi chini. Bunju anambia tena Amani Kadiole, hapa ni ngoma ngumu.
Ehe, endelea. Ngoma ngumu.
Ngoma ngumu huyu jamaa.
Mm.
Yaani huyu jamaa huyu, yani vyovyote kama sisi sijui tuko watu watano, lakini ujue itakwenda kuwa bonge la noma hiyo sehemu.
Mm. Mm.
Nikaambia Amani Bunju, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu itakavyokuwa.
Tumombe Mungu. Mm.
Basi Chara akaondoa gari pale, taratibu tunatembea na silence. Kapita nje ya ile nyumba tunaiangalia, machizi kibao Babu Seif wamekaa.
Mm.
Kuna gari karibia 4 pale nje, upande huu wa barabara kuna gari nyingine kibao, machizi wapo kibao nje. Taratibu hiyo gari kaondoka. Namuuliza Warda, how you going to get him? Anaambia Abdul, muni worry man, we'll get him. He never sitting in house all the day, all 3 days. No, in the midnight. He walk in the midnight. He going to do his things in the midnight. Yani usiku mkubwa huyu anatoka, anatembea, anafanya vitu vya anatembea huyu anafanya mambo yake.
Vitu vyake.
Muniwari Abdul.
Mm.
Basi tutatembea huyo, tukarudi mpaka nyumbani kwa Warda. Tumekaa ongea, mimi nikaona ngoja nikatoa unga pale pale uani, nikatengeneza cocktail yangu. Warda anambia Abdul, what you smoke? Nikamwambia heroin. Heroin Abdul? Me I think you smoke button. Nikamwambia I don't smoke button. Honey? Nikamwambia no, I not. Muhammad is smoking honey. Yaani anataka kuletea jiwe. Mimi nikamwambia mimi navuta heroin, sivuti jiwe eh.
Mm. Heroin. Vitu jiwe, eh?
Nikamwambia Warda, nikanavuta pale.
Ah.
Ndo namuuliza Bunju, wewe unavuta hani?
Ah.
Bunju akasema yeye anavuta, akaenda akachukuliwa kokeni ile hani.
Hani. Mm.
Tunavuta pale.
Eh.
Sasa Babu Seif katika ile kuvuta, mimi kichwa changu kinaniuma kwa sababu nikiangalia lile gengi la wale machizi pale ni tough work.
Eh.
Yaani sio kitu cha masia mpaka kumpata yule mwamba.
Sio kimasiara. Ana genge kubwa sana.
Yani yule mwamba ni mpaka kumpata sio masiara, mpaka nikamrudia tena Warda, how we gonna get this guy? Anaambia Abdul Muniwari, Ek, I know where he going every day night, I know where he going.
Mm.
Anaambia kila siku usiku anajua wapi anakwenda.
Anakwenda. Mm.
Kavuta unga wangu mpaka nilipomaliza. Nikamwambia Warda, give us help. Abdul, what kind of help you want? Naambia we want to go and Google it. You want to go and Google it? Nikamwambia yeah, we want to go and Google it. Me and Muhammad. Akaulizwa Muhammad, you want to go really in Google it? Akamwambia yeah. Unaona Babu Seif?
Mhm, endelea. Mm.
Basi da. Yule Warda alibaki kimya na yule mwenyewe akabakia kimya.
Mm.
Sote tukawa tumebaki kimya sote, Babu Seif pale ndani pale.
Mm.
Da.